Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko hospitali kwa ndugu yangu Khalid Abdullah Khamis ambaye kwamba mnayemuona yuko kwenye mashini anafanyiwa dialysis. Ugonjwa huu Mwenyezi Mungu atuafu sote, ni maradhi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala kawaonja wenzetu kwa maradhi kama haya, maradhi ya figo. Ndugu yetu hapa ameugua ugonjwa huu kwa siku nyingi, sasa hivi imefikia mahali na kiwango astahiki kwenda kubadilisha figo. Yuko mtoto wa dadake aliyojitolea kwa yeye kumtolea figo, figo yake ama figo zake zimeharibika. Ndugu zangu, haya kwa kusema la ukweli ndio mambo ya sisi kusaidiana, na kisha hakuna mwenye kauli njema na kauli safi na ya uhakika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kauli zake zatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tushikeni kauli ya Mtume, man nafasa an mu'mini kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, ya kuwa mwenye kumuondolea mwenzake muzito katika mazito ya dunia, Allah tabaraka wa taala atamuondosha yeye mazito siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama ndiyo bora zaidi, kwa kuwa sote tumhitaji Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tusimameni na ndugu yetu. Ndugu yetu anataka kwenda kubadilishwa figo na inatakikana 1,100,700. 1,100,700, walillahi alhamdu. Mpaka sasa hivi familia imekwenda mbio, tayari 700,000 imepatikana, bado 1,000,000. Sasa ni sisi na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani enda kuisha, tujue ya kwamba mambo hutizamwa mwisho, innamal a'malu bil khawatim, mambo huangaliwa mwisho. Sasa tutoke kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ili usajiliwe kwa Allah tabaraka wa taala ya kwamba mja wangu huyu alimsaidia ndugu yake Khalid kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusimameni kwa pamoja kwenye kumsaidia ndugu yetu Khalid kwa chochote ulichonacho, ni 1, ni 2, ni 3, ni 5, ni 10, ni 7, ili ndugu yetu aweze kupata matibabu. Hali mwaiona hivi namna inavyoendelea. Kwa hiyo tusichoke, tusimameni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Mungu awabariki. Hapa niko na daktari naye ana mawili matatu kwenye kutaka kuchangia. Karibu sana.
Asante sana. My name is Frederick Awondo, this in charge renal unit, Premier Hospital. Khalid has been my patient for a couple of months and he has been really cooperating with us. And now, luckily enough, he has gotten a donor where he wants to do a kidney transplant. Then let me just remove the mask for a little bit. Now, Khalid has been suffering for this challenge for a while, and now the stage is the stage 5. This is now end stage, whereby now for you to be out of dialysis, you have to do a transplant. And luckily enough, the family has achieved that. They have somebody who is now want to donate. Currently, they are now doing the fundraising for 1.7 million. We are going to stand with him. We are requesting each and every well-wishers, good-hearted person, please be with us so that at least we help Khalid to do the transplant. That's the only way he can come out from the dialysis and live a normal life like each and every other person. It is not the end of life. This one is just a challenge, and if he gets a successful transplant, we really appreciate. And another thing that we may request is, if possible, it goes with a speed so that at least we get that chance as possible. Thank you very much. And I support the team. We will do all we can. Give him what we can do. Do all the treatment, the adequacy of the dialysis, advice Health education and all things that requires us, we are ready and we can provide. Thank you very much, and I wish all the best to Khalid. Thank you.
Asante sana, Mungu akubariki, ni daktari wetu. Na mwisho kabisa, ndugu yangu katika imani, tusikie kauli ya Khalid ambapo kwamba itakuwa ni kauli fupi kulingana na hali yake. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, nashukuru kwa kila mtakalonisaidia katika nitoke katika hali hii. Mwenyezi Mungu atawabariki, atawafungulia milango ya kila kheri na Ramadhani hii na siku 10 hizi tukufu. Mwenyezi Mungu na nyinyi pia atawasahilishia kila mazito. Shukran.
Afwan, barakallahu fik. Ndugu yangu katika imani, hapa ndipo mwisho. Sasa ni sisi kwenye kujitahidi kwa hili, ili ujira wetu tusitarajie duniani kwamba kuna mtu atatulipa. Ujira wetu tutarajie kwa Allah tabaraka wa taala, naye ndiye mlipaji bora kuliko wenye kulipa wote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.